Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bwana ameamua leo kutu surprise kwa vitu tofauti tofauti. Ilikuwa ni toka zamani sana alikuwa hajawahi kupost chochote ambacho kinahusu yeye.
Mambo maisha yake.
Tofauti na vitu vya biashara. Biashara zake ndo alizokuwa na post post sana, lakini kwa sasa hivi ameamua kutu surprise. Kwanza ameanza na video ambayo inaonesha akituonesha wewe lake bwana, Ya jinsi ambavyo na yeye kajaliwa.
Anacheza. Yuko vizuri.
Kwa kweli kwa wale wanafamilia wa Together Online nadhani hiyo video watakuwa wamekwisha kuiona Lakini tukumbuke kwamba Hamisa Mobetto alitutaarifu kwamba ana mwanaume.
kweli. Ya, aliweza kuposti akasema mpenzi wake ndo aliyemtafutia ile frame ya ile Mobetto Kids Corner. Mpenzi wake anampenda kitofauti. Yani tofauti na watu wengine ambao sio kuwa nao. Kwa hivyo maana yake tunaamini hivyo kwamba ana mpenzi japokuwa hatumfahamu.
Hatumfahamu.
Na sisi tunapaswa kumfahamu kweli? Haina umuhimu yani.
Ina umuhimu kwa sababu tunataka tumfahamu ili hata siku nyingine tukimuona tena yuko na mwanamke mwingine basi tuweze kumpa taarifa Hamisa Mobetto kwamba bwana chaka ambalo umeingia ni bora ulipotoka.
mtoe taarifa, Hamisa. mume wako yuko sehemu fulani. Basi Kwa mwanamke hapendi sasa mfahamu, kwa sababu kama ni hizo taarifa zitakuwa ni nyingi sana. Unajua ndio maana hata Wema Sepetu anasema kwamba hivi mimi na mpenzi, lakini sitaki watu wamjue ni mpenzi wangu, maana mpenzi wangu yani mimi na yeye tu, kwa wale wengine hayawahusu.
Ndio maana kidogo anatupostia
Walikuja wakaona utofauti sana.
Wana mikwala.
Walikuja wakaona kwamba hivi ukimposti mpenzi wako kuna changamoto ambayo inatokea. Mimi nimeposti sana mpenzi wangu, mwisho wa siku nikambulia haya na haya na haya na haya. Kwa sasa hivi inabidi niwe kitofauti na zamani. Mtu anajiupdate tu yeye mwenyewe.
Yeah. Sasa Hamisa Mobetto bwana ameambatanisha pia na ujumbe ambao kwa kweli tumeona tukusogezee pia mwanafamilia wa Together Online, na huenda huu ujumbe pia unahusiana na wale watu ambao unahusiana na yule mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano. Kidogo niseme wale watu ambao wapo naye kwenye Sasa hivi inaonekana yuko na mtu mmoja tu.
Aliye naye. Hivyo atakuwa na mtu mmoja huenda.
Ya, mtu mmoja tu. Unaona, so anasema kwamba kama hauhitaji kuniona niko na mtu mwingine, kwamba if you don't wanna see me with no, with one, kwamba with no one else, then treat me like there is no one else made for me. Kwamba kama huhitaji kuniona niko na mtu mwingine tofauti na wewe, basi jaribu kunifanyia vile vitu ambavyo vitaniaminisha kwamba hakuna mtu mwingine zaidi yako aliyeumbwa kwa ajili yangu.
Maneno mazito sana. Maneno mazito sana.
Umemuelewa?
Maneno mazito sana kwa wale wapenzi.
Anasema kama huhitaji kuniona niko na mtu mwingine, kama huhitaji kuniona niko na Diamond, kama huhitaji kuniona niko na Majizo, kama huhitaji kuniona niko na Alikiba, kama huhitaji kuniona niko na Kapteni, basi unatakiwa unifanyie vile vitu ambavyo vitaniaminisha kwamba bwana mimi hakuna mwanaume mwingine ambaye katengenezwa au kaumbwa Kwa ajili yangu.
kwa ajili yangu. Kwa maana yake jitahidi sana.
Maana yake ni wewe tu.
Jitahidi umtengeneze. Of course ni ujumbe mzito sana kwa wanaume wale ambao wana wivu. Yaani mimi naweza kusema na wale wanaume ambao wana wivu, wameumbwa kwa wivu kwamba una mwanamke wako halafu hutaki aonekane hata na washikaji, aonekane hata anaenda sehemu fulani, basi ndio ufanye kila kitu kinachomwaminisha kwamba yani asijutie kwanza kuwa na wewe, afurahie siku zote, yani kwamba mimi huyu mwanaume niliye naye ameumbwa kwa ajili yangu. Na yani ujitahidi mtimizie kila kitu.
Kwa maana wale watu wanaosaliti manake wanafanyiwa vitu ambavyo havimwaminishi kabisa.
Wanaosaliti vitu kama vile Havimwaminishi.
Anaamini kuna mtu tofauti na huyo ambaye kaumbwa kwa ajili yangu.
Kabisa. Kwa ajili. Sasa unajua ni mwezi wa wapendanao, tunasema mwezi wa pili ni mwezi wa wapendanao. Yaani huu mwezi aga ni wapendanao. Kwa hiyo hizi jumbe hizi, yaani mwezi ndio wa malavu.
Wote kabisa.
Yaani ukianza wewe siku kama una mpenzi wako endelea kushow love mpaka siku, yani waga ni mwezi mzima mpaka siku hizi 28, 29, 28 zitakapoisha, huu ni mwezi wa wapendanao tunasema huu ni mwezi unataka, yani ni
Wewe. Mimi sina jua ile siku 10, ile tarehe 14 tu.
yani unapoingia mwezi wa pili, tumeingia mwezi wa Malove, yani mapenzi kama yote kwa familia, kwa nini wapenzi nini, kwa washikaji.
Ase, kwa sisi ambao hatuna wake wala wapenzi sasa inakuwaje?
Mara juzi uliambiwa una mke, mara una mpenzi, washachanganyikiwa.
Kwa sisi ma single boy.
Washachanganyikiwa. Kwa maana hizi jumbe kama hizi zinawahusu watu kulingana, yani ujumbe aliotoa Hamisa ni unaendana na wakati, kwa sababu ni kipindi ambacho ni sasa hivi ni kipindi cha wapendanao, watu wana show love kwa wapenzi wao, wana show love kwa ndugu zao.
Kwa hiyo manake wanaume wajaribu kutreat wake zao ili kuaminisha kwamba bwana, yani mimi ndo kila kitu kwako.
Yeah. Yani mimi niliumbwa kwa ajili yako.
Unajua kuna wanaume au wanawake wengine ambao wapo kwenye mahusiano mpaka mtu kabisa ana declare kwamba yani mimi wewe ukifa siwezi kuishi.
Yeah, wapo hivyo.
Bila mimi wewe yani siwezi kuishi.
Wapo wengi sana. Japokuwa wengine ni sio wa kweli. Kuna mtu anakuaminisha hivyo, lakini mwisho wa siku anachiti, anafanyeje? Yani mtu anakuja akija kwako analia kabisa.
Unamwacha hata baada ya mwaka unamkuta yuko hai tu hata hajafa.
Hajafa. Yani mtu siwezi nikaishi maisha.
Wakati alisema bila wewe mimi siishi.
Yani unajua hizi, unajua kuna maneno mengine unaweza kuwa unamwambia mwanamke au mwanaume, unamwaminisha tu, lakini haina ukweli ndani yake. Vile mwisho wa siku tu unamtesa bure mtoto wa watu, alafu unakuwa unachiti, unafanyeje, mambo mengi sana. Kwa hiyo ukiwa na mwanamke mpende huyo huyo, ukiwa na mwanaume mpende, kwa sababu kama mlikubaliana ukamwona huyu hapa hivi na hivi na hivi yuko sawa fresh, unamuona kimtazamo na mmekutana naye, labda mmekutana naye kimwili, yuko fresh, yani kila kitu. Kwa nini msidumu tu? Tamaa za nini? Uwe na mwanamke mwingine huku, uwe na mwanaume mwingine huku, sio ushikaji. Unabaki njia kuu, maisha mengine yanaenda.
Kwa manake kwa ujumbe huu Hamisa anaonekana Diamond ya kumtreat kama ambavyo ilitakiwa.
Malazi ni mengi sana. Huenda Diamond pia au ujumbe ni wa Diamond. Sasa tutajuaje ni?
Inawezekana wote, yani wote wakina Majizo kina nani.
Huenda
Ndio maana sasa hivi yuko kwa mambo mwingine.
ambao anamtreat fresh au naye anaambiwa, ndo anaambiwa hivyo sasa.
Anampenda. Au naye anaambiwa.
Kama hutaki mimi unione na mtu fulani, na mtu mwingine, basi jitahidi sasa unifanyie vitu ambavyo vitaniaminisha kwamba wewe uliumbwa, yani wewe umeumbwa kwa ajili yangu.
Unione labda niko na Fred Vunjabei.
Jitahidi ufanye vitu gani sasa?
Ni ngumu hiyo.
Kwa maana yake hatari sana.
Ni ngumu hiyo.
Kwa maana yake utoe, yani ujitoe kwa kila kitu kwake. Na ndio hivyo inatakiwa. Yaani unaambiwa kwamba mke wako utakuwa mpenzi wako ujitoe kwa kila kitu kwako.
Mimi kama mke wangu mimi tunavumilianaga tu.
Lakini mwisho wa siku mnavumiliana kwa matatizo nini, alafu mwisho wa siku unaweza kumwacha muda wote.
Tunaishi. Tunakoseana koseana, tunafanya.
Waga hizo zipo yani, ndio inatakiwa uwe hivyo yani, kukosana kupo. Unapoingia kwenye ndoa alafu
Ukikosana tayari wewe ukuumbwa kwa ajili yake.
hamna. Yaani hizo migogoro waga zipo kabisa. Kuna migogoro ya nafsi, unachanganyikiwa, kuna mgogoro wa wewe hapa mke wako amekukera, unafanyaje, una panic hivyo na vile. Hizo waga zipo kwenye mambo ya mahusiano.
Okay?
Kwa hiyo itakuwa tu wewe mwenyewe unapoingia kwenye mahusiano unakuwa unajua kama kuna ugomvi unatokeaga.
Lakini sasa jaribu kumfanya ajiaminishe kwamba wewe ndo kila kitu kwake, au sio?
Usizidi. Kabisa.
Bwana, kwa comment yako hapo chini na sisi tutapita na tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.